Kwa majina naitwa James Maina Githogori, kwa utani Maina Ngozi. Mimi ni member of Kikuyu Council of Elders, member of AGS Garissa County, na mimi ningetaka kutoa rambirambi zangu kwa jamii, kwa Mama Ida kama mama wa mfalme yetu aliyotuacha Mzee Raila Odinga. Mimi ningesema Raila kwa sisi, mimi ningetoa rambirambi kwa jamii yote ya Nywele Ngumu hapa Garissa. Mimi nimekaa hapa miaka 52. Mimi nakumbuka tukikutana na baba yake Odinga hapa na tukamsaidia akafungua ofisi ya Ford hapa na akaenda. Raila amekuja 2 years ago hapa tukamkaribisha kama mfalme yetu, na mimi sina shaka nikisema Raila alikuwa our Moses in Kenya. Na Moses alitutoa Misri akitupeleka Canaan, alitufikisha karibu na mto Jordan. Nikisema hivyo nasema ni mwanademokrasia ambaye alikuwa hana chuki, na mwanademokrasia ambaye hata kama ulimfanyia vibaya, yeye hana hiyo kulipiza kisasi. Ni mtu yake ni hapo hapo, na ni kiongozi ambaye ni mjengaji wa wafalme, kingmakers. Wa ma MP wengi hapa, including our current CS Duale, alijengwa na Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo mimi nikisema ni mjengaji wa, ni kingmakers au ni mtu ya kutengeneza viongozi, ametutengenezea viongozi. Hata gavana wetu hapa Mheshimiwa Nathif Jama alipewa ticket na mfalme yetu Raila Odinga na akashinda, na shukuru ametufanyia kazi nzuri. Tunaona yeye alikuwa ni mtu wa kuchagua viongozi wale wana maono, viongozi ambaye wale wanaendesha nchi inaenda mbele. Mahali tulikuwa Raila ametuendesha, tumeona matunda. Ama wakati umechikana na Dr. Samoei Ruto, tunaona ile maendeleo ameleta. Kuna barabara saa hii inaendelea kutoka Isiolo mpaka Mandera, na hapa vile vile tuna barabara nyingine natoka Lamu inaelekea Isiolo. Kwa hayo machache, mimi naweza sema kiongozi wetu ametuacha. Tungetaka wale wafuasi yake alijenga wawe ndiye Joshua ule aliwachiwa na Moses atufikishe Kanani. Kwa hayo machache ni poleni sana. Kwa jumla, Raila hakuwa wa kabila fulani. Raila ni kingi wa nchi hii yetu, ni mfalme wa wafalme. Asanti sana.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mfalme wa wafalme zote, mwenye kumiliki dunia na yaliyomo ndani, tunamshukuru yeye katika kila hali. Leo tunamshukuru yeye Mungu kwa kutuwezesha kuja hapa pamoja. Unaona hii wazee ya Garissa. Jina yangu ni Dubat Ali Amei, mimi ni moja ya wazee ya hii nchi HSC, na vile vile mimi ni chairman ya jamii ya wafugaji, chama ambayo inaitwa Kenya Livestock Marketing Council, chama ya jamii ya wafugaji ambaye wanafuga wanyama, sio ile wanyama ya boma, wanyama ile inatangatanga. Napenda kujiunga na Wakenya ambaye waliomboleza kifo ya Mzee Raila Amolo Odinga. Kwa hakika kifo ni lazima, hakuna mtu hakufi, kila mtu atakufa, lakini ile kitu inaangaliwa ni ya kuwa mtu amewacha nini nyuma. Sitaki kusema mengi. Raila alifanya mambo mingi sana mzuri kwa hii nchi. Alikuwa yeye ni Pan-Africanist, yeye alikuwa mtu ya kutetea haki ya wanyonge, yeye alikuwa mtu ya kuleta watu pamoja. Mimi ningesema yeye alikuwa Bridge ambayo inaunganisha hii nchi. Watu wengi wamesema mambo mingi. Mimi napenda kutoa rambirambi zangu kwa familia yake, Ilda na watoto. Tunawatakia la kheri. Hatuna mambo mingi ya kusema. Tunawatakia Mungu awape wao nguvu ya kuhimili hii shida, na sisi tunawatakia wema. Sisi tunawatakia wema. Hii nchi iko maneno moja tu mimi nataka kusema, maneno mbili. Ya kwanza, mimi nataka kumwambia Kenyans, wale ambaye mnashikilia madaraka, mjue mtaondoka. Tafadhalini fanyeni kitu mzuri ambaye watu takumbuka na nyinyi. Tafadhalini, hakuna mtu atakaa daima. Waanzilishe hii taifa wameenda, kila mtu ataenda. Wale mashujaa wameenda, labda huyu iko katika ile listi ya mashujaa. Kila Mkenya ambaye anashikilia madaraka, tafadhali fanya kitu mzuri tu ukumbukwe nayo. Maneno ya pili mimi nataka kusema ni ya kuwa Kenyans wa Kenya, Mungu hakuuliza mtu yeyote wakati anatuweka pamoja. Alituweka pamoja tumshukuru yeye na tuishi kwa amani. Ningeomba wa Kenya, tafadhalini tusisikie hii wimbo ambayo shetani anapiga. Shetani amemtoa Adam kutoka janna, na mpaka leo yeye ndio adui ya binadamu. Tuishi kwa amani, tupendane na tujenge hii nchi ambaye Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake ametupatia, na ni nchi ambaye ina karibu kila kitu. Karibu kila kitu ambaye binadamu anahitaji Kenya iko nayo. Zamani alikuwa tunasema inabaki petroli, na hata petroli iko Turkana, na labda ikichimbwa Garissa na Mandera itapatikana. Kwa hivyo mimi namwambia familia, tuko na nyinyi. Jamii ile wanakaa hiyo Sakwa, sisi tuko na nyinyi. Watu wa Bondo, sisi tuko na nyinyi.
Mimi kwa majina mimi naitwa Abdulhamid Sheikh Hassan. Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha tukutane hapa leo, na madhumuni yetu ya kukutana hapa ni kutuma rambirambi kwa marehemu mzee familia mzee Raila Amolo Odinga na wananchi wa Kenya kwa jumla, kwa sababu Raila hakuwacha familia ya Odinga peke yao, aliwacha wana Kenya kama yatima. Sote tunaomboleza, tunalia kwa roho, roho inatulia kabisa kabisa. Huyo mzee alikuwa mzee ambaye ameokoa hii nchi. Hii demokrasia ambaye tuko naye leo ni yeye ndio alikuwa mwanzilishi. Vile mnajua alianza siasa nafikiri 1980 hadi wa leo karibu miaka 40 na 50, ni yeye ndio alikuwa maslaha ya hii nchi. Naweza kusema alikuwa maslaha ya nchi kwa muda hiyo, kwa sababu nchi wakati tunatezwa na mambo mengi kutoka kwa wakati wa Moi, yeye ndio alikuwa anasimamia wananchi na alikuwa yeye ni human right activist, naweza kusema. Kwa hivyo huyo mzee wetu ambaye alikuwa Mandela ya Kenya, naweza kusema yeye alikuwa Mandela wa Kenya. Ametukomboa nchi, ametukomboa demokrasia, ametetea. Alikuwa anaweka maslaha ya nchi kuliko maslaha yake. Mlikuwa mnajua vile kila wakati akishinda ananyang'anywa, na alikuwa anatuliza siasa, hakukuwa anabomoa nchi. Alikuwa anasema Kenya ni muhimu kuliko mimi.
Kwa huyo mzee, familia tuko na hawa kwa wakati huu wa majonzi. Kwa haya machache nimesema asante.